Baba yetu wa mbinguni, asante sana. Neema yako ni kubwa jioni hii ya leo kwa kutuketisha tena miguuni pako. Nena nasi unapotuhudumia kila mmoja wa mahitaji ya sasa na mahitaji ya uzima wa milele. Asante kwa kujidhihirisha kwa kila mtazamaji na msikilizaji, na litukuzwe jina lako unapotuita na kutukaribisha miguuni pako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nyayo katika mapambano. Mtu mmoja ambaye ni mwanatheolojia aliyeishi katika karne ya 20, huyu alizaliwa katika nchi ya Scotland. Ameandika vitabu vingi sana kuhusiana na dini, lakini nimependa kitu kimoja cha pekee alichokiandika. Aliandika akasema hivi: ziko siku kuu mbili katika maisha ya mwanadamu, mbili peke yake, na anaziita ni siku kuu mbili. Ya kwanza, siku uliyozaliwa, siku ambayo dunia ilikupokea ukavuta hewa ya oksijeni kwa kujitegemea baada ya kutoka katika tumbo la mama. Hii ni siku kuu ambayo dunia ilishabikia, dunia ilishangilia, kila jamii na namna yake ya kushabikia. Yeye anasema William Barclay, hiyo ni siku kuu. Lakini maandiko pia yanaelezea siku ya kuzaliwa, imetajwa mara kadhaa katika Biblia. Hiyo ni siku kuu ya kwanza. Lakini siku kuu ya pili, kwa mujibu wa William Barclay, anasema siku utakapogundua sababu ya kuzaliwa. Siku utakapogundua sababu ya kuzaliwa. Jana tulikuwa na somo lililokuwa naeleza nyayo za matumaini. Pale tulianza kuona dunia yote inalalamika, maisha ni magumu. Lakini pia bado inasema dunia ina ukatili na maumivu. Halafu watu wengi wakawa wanaishia kusema haina maana maisha haya. Lakini neno likatueleza hapana, maisha bado yana maana kwa sababu ya nyayo za matumaini. Na tukasoma ile Warumi 15 mstari wa 4. Iko mambo mawili pekee yanatoka kwenye maandiko: subira ya maandiko, faraja ya maandiko, tutapata tumaini. Hiyo ndio tuliyosoma. Tukasoma kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, mawazo mema nayowazia kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Leo tunalo hoja ambayo iko mbele yetu. Tunahitaji kujua sababu kwa nini mambo hayo yote. Kwa nini? Kwa nini maumivu yanayoendelea dunia ya leo? Wapi yalianzia na nini kinatokea? Jana niliwaambia ya kwamba hatuna kitabu chochote katika dunia hii kinachotoa majibu ya maswali zito kama hilo. Alitokea wapi mwanadamu? Nini kilitokea akawa hivyo alivyo leo? Anaenda wapi tena mwanadamu? Utapata majibu mazuri isipokuwa katika Biblia peke yake. Haleluya! Biblia peke yake ndio kitabu kinachoelezea kwa ufasaha wewe na mimi tulitoka wapi, na hususani ni katika kitabu kile cha Mwanzo. Na kitabu kile cha Mwanzo Biblia inaeleza vizuri. Kwanza kuna matukio yako ndani ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu. Baadhi ya watu wanaona kama tu yamewekwa vile, lakini Biblia inaeleza vizuri matukio yanayotokea katika ile bustani ya Eden. Unaona Mungu anaingia kwenye jukwaa, ndiye anayeasisi na kuweka jukwaa hilo. Vitu vinakuja kwenye jukwaa katika uumbaji, ile sura ya kwanza ya Mwanzo. Kisha unaingia ile sura ya pili, unaona bustani ya Edeni inaingia kwenye jukwaa. Kisha unaangalia jinsi uumbaji wa mwanadamu ulivyofanyika kwa mujibu wa Mwanzo 1 mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale vyote vilivyoumbwa. Alafu mstari wa 27 unasema Bwana Mungu akamfanya mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke. Mungu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Sura ya pili ya Mwanzo inasema alimuumbaje mwanadamu? Biblia inaeleza ya kwamba Mungu alifinyanga mavumbi ya ardhi katika ile Mwanzo sura ya pili, akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Lakini pia inaeleza vile ambavyo alifanyika mwanamke.
Mungu akampatia usingizi, na alipolala kwenye sura ya pili ya Mwanzo akachukua ubavu na akaufanya mwanamke. Ndipo Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 25 maandiko yanasema wote wawili, mwanamume na mwanamke walikuwa uchi na bila haya. Takuja kuangalia vizuri siku zinazofuata. Lakini hiyo ndio jukwaa linawekwa vile Mungu alivyofanya. Lakini kana kwamba haitoshi, unaona kuna zahama katika lile jukwaa walikowekwa. Uumbaji, Mungu anaweka jukwaa, kisha unamuona mwanadamu, kisha unaona zahama inaingia katika lile jukwaa. Hii ndio sura ile ya tatu, na ona Adamu na Hawa wakakutana na yule nyoka. Nyoka akaingia kwenye jukwaa. Sasa unapofika hapo, kuna kutafakari ambako unahitaji uweze kufahamu pamoja nami. Kwa nini inakuwa vile? Watu wengi wanadhani ya kwamba sura ya Mwanzo sura ya tatu inazungumzia anguko la mwanadamu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haisemi hasa anguko la mwanadamu kama ajenda ya msingi. Ila ni ajenda namba 2, kwa sababu sura ya tatu iko ndani ya muktadha wa sura ya kwanza na sura ya pili. Sasa ikiwa utafuatilia vizuri, utagundua yafuatayo. Moja, utagundua ya kwamba Mungu pekee ndiye anayeingia kwenye jukwaa. Unaona Elohim. Elohim, natumia neno Elohim ili uweze kuiona pale, si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu ndivyo Biblia inavyomtaja Mungu katika sura ya kwanza ya Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Mwanzo 1 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza. Kwa hiyo namuona Mungu ndiye anayeweka vitu kwenye hiyo Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndiye anaumba mbingu na nchi na vyote vinavyojaza, anaweka mandhari na jukwaa, yote yanakaa pale. Ndiye anayeweka vitu vyote. Sasa ikiwa ndiye anaweka vitu vyote, unaona kila kitu Mungu anaviweka kwenye jukwaa. Ndiye muumbaji, ndiye anaweka kila kitu. Kwa hiyo Biblia inamtaja Mungu kwanza. Lakini angalia jambo la pili, sura ya pili inaendeleza vile vinavyoongezeka. Unaona anavyofanya uumbaji mpaka inaishia mstari wa 25 bila haya. Na ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 unasema Bwana akaona ya kwamba kila kitu alichokiumba na tazama ni chema sana. Angalia muktadha uweze kuona jambo hili. Sura ya pili inapomalizia na mstari wa 25 bila haya, sura ya tatu inakuja na hoja ya ajabu katika mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wanane. Wanyama wote wanane. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana nani? Bwana Mungu. Sasa alikuwa mwerevu. Wakati fulani tafsiri zina katika lugha mbalimbali zinaweza kuonya, sasa Mungu mbona nyoka anakuwaje mwerevu kiasi hicho? Lakini hilo neno linalotajwa pale mwerevu, arum. Bahati mbaya sana hiyo kompyuta inayosoma hapo haina hizo fonti za Kiebrania, lakini ungeweza kuona arum katika fonti yake. Ile neno arum yenye tafsiri kama mwerevu ama busara linamaanisha hila, na neno hilo kwa kawaida linamaanisha ubaya, mabaya, arum. Neno hilo mwerevu ama arumu hilo ambalo limekuwa linatumika lina matumizi ya nyoka kimkakati kumfikia mwanadamu. Ndio maana anaitwa mwerevu, sio kwamba ana akili kuliko chochote, ila kwa namna alivyoingia kwenye mkakati kumwingiza mwanamke kwa ajenda aliyotaka. Kwa hiyo uhusiano wa nyoka unaoingia hapo sura ile ya tatu ya Mwanzo. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini kabisa, nyoka anapomkaribia mwanamke anamwambia lugha ya ajabu sana. Ni kama anashangaa, anasema ninaona kama siamini vile. Hivi Mungu anawezaje kutoruhusu msile matunda yote? Katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke eti Bwana Mungu alisema msile matunda yote ya bustani.
Kwa hiyo unamuona nyoka anaingia na kama anayeshangaa, ni kama vile anasema simuelewi Mungu. Hivi alikuwa anamaanisha nini kusema vile? Lakini mwanamke katika jitihada, nasema jitihada, katika jitihada ya kurekebisha uelewa wa nyoka asijue kuna nini mbele, yule mwanamke akajikuta naye anakosea kidogo. Sikiliza vizuri. Akasema amesema msiale wala msifanyeje, siaguse. Ndivyo anavyojibu yule mwanamke katika hiyo Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza na wa pili wa tatu, msiaguse. Neno msiaguse Mungu hakuwa amelisema. Maana alipotoa ile katazo ile Mwanzo 2 mstari wa 17, matunda yote ya bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana siku utakapokula matunda hayo utakufa hakika. Sasa mwanamke akajikuta katika kurekebisha uelewa wa nyoka, akaongeza mgogoro, akaongeza katazo katika amri ya Bwana. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa pale nyumbani pale, na wakati niko pale nyumbani ilikuwa masaa kama ya jioni hivi kidogo, nilikuwa nimeketi pale sebuleni. Wakati nimeketi pale sebuleni, mke wangu alikuwa hapo dining, katika eneo la kupata chakula. Kulikuwa kuna kitu anafanya pale, lakini alikuwepo dada akiwa jikoni anaandaa chakula, na alikuwa ameinjika pale kwenye jiko, ameweka ile jiko anasema pressure cooker, ambalo unafunika alafu ule mvuke unaivisha kwa haraka. Lakini pia shemeji yangu mdogo wa mke wangu alikuwa chumbani. Sasa ghafla jini kilitokea, halafu ikawa kama imeripuka, nikana kwamba moto ulikuwa unataka kuwaka, halafu likarushwa juu, halafu ile kelele ilichokuwa inatokea, kila mtu ikawa ni mtafutano. Mimi nilikuwa pale ndani ya sebule na mbele yangu kuna mlango, lakini umefungwa kwa funguo. Kwa hiyo ninachohitajika, nikakumbuka kwamba nirudi kwenye kodo ya huku chumbani nichukue ufunguo ili nikafungue, kwa sababu ile sehemu ya jiko na mlango unaotokea nje kwa upande wa jikoni ndiko tatizo lilikuwa limetokea. Kwa hiyo nikasema nikipitia pale hali ni mbaya, kwa hiyo nipitie upande huu nichukue ufunguo nikafungue kwenye mlango wa mbele ya nyumba. Mke wangu yeye alikuwa upande wa dining, naye akachomoka kurudi upande wa huu, upande wa ambako nilikuwa. Kwa hiyo wakati mimi napita huu mlango ili nikachukue ufunguo nifungue nipite, nakutana na watu wawili. Wa kwanza ni mpishi. Sasa cha ajabu, mpishi ana baada ya kutokea nje, maana alikuwa karibu na mlango uliokuwa umefunguliwa. Cha ajabu yeye akakimbilia chumbani. Kana kwamba haitoshi, yule shemeji yangu ambaye ni mdogo wa mke wangu aliyekuwa chumbani akajua hapa kila mtu ajiponye nafsi, lakini ili atoke lazima apitie jikoni, na jikoni ndipo kuna zahamu. Sasa mimi ninaingia tu kwenye kodo ya kwenda vyumbani na kutana napita kwa haraka. Kabla sijagundua nikagundua moto hauwaki, lakini chumba kimejaa mvuke. Sasa yule shemeji yangu katika harakati za kurekebisha mambo ili aweze kutoka kupitia mlango wa kwenda nje kupitia jikoni, alikanyaga yale maji yaliyokuwa yameshatoka kwenye ule mvuke, yametapakaa pale kwenye sakafu, na akatereza. Yaani alipotereza aliketi, miguu yote imetanuka, na ile jiko pamoja na lile lenye stofu liko katikati ya miguu yake. Oh, kwa haraka anahangaika, anatereza, anahangaika, anatereza, mpaka akili inaporudi ya kwamba bado uko salama, lakini bado haikutosha. Alipofaulu kunyanyuka, kachomoka nje. Katika harakati za kuokoa, katika harakati za kujiponya, katika harakati za kurekebisha, yule mama akaongezea katazo juu ya amri ya Bwana, wala msiyaguse. Hii ilikuwa ni ajenda ya Ibilisi. Naletea vitu viwili tofauti hapa kidogo katika mambo ya ulinganifu. Moja, Elohim katika sura ya kwanza ya Mwanzo, na mbili ni nyoka katika sura ya tatu ya Mwanzo. Kwa hiyo sura ya kwanza mstari wa kwanza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sura ile ya tatu nyoka alikuwa mwerevu. Angalia mfanano, angalia tu mfanano. Moja, Mungu anaingia kwenye sura ya jukwaa ile akiwa muumbaji, unamuona anaingia ghafla. Ghafla.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ghafla kwa sababu gani? Hauelezwi ametomekea wapi, katokea wapi. Kwa hiyo anaingia kwenye jukwaa ghafla. Lakini hata kwenye sura ya 3 ya Mwanzo unamuona nyoka anaingia naye ghafla. Naye nyoka alikuwa mwerevu. Hatuelezi background yake, mazingira ya usuli, hatuambii chochote, ila anaingia tu kwenye jukwaa, sura ya 3. Mfanano namba 2, unamuona Mungu hana utangulizi, hakuna introduction, kuna utangulizi. Lakini pia sura ya 3:1 Mwanzo pia hakuna utangulizi wa nyoka, hakuna. Lakini jambo la tatu, unaona uumbaji wote unaletwa na Mungu na vyote vinavyoendelea mpaka sura ya 2 ya Mwanzo mstari wa 25. Lakini unapoingia sura ya 3 unaona anguko, unaona maangamizo yote yanaletwa na nyoka. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi ya kwamba Mwanzo sura ya kwanza hadi ya 3 haihusu hasa anguko la mwanadamu kama ajenda ya kwanza, ila inahusu kwa hakika pambano kati ya Elohim na nyoka. Mmoja aliye hai anaingiza vitu kwenye jukwaa na akitathmini kila kitu ni chema. Sura ya 3, mmoja aliye hai anasambaratisha katika ubora wa uumbaji, na mwanzo wote wa kuharibika unaanza na yeye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kusemaje basi? Kwa lugha nyingine ni kusema ya kwamba nyoka anakuwa kinzani na huyu Elohim. Lakini hebu angalia utofauti kidogo. Pamoja na kwamba kuna ufanano wa aina tatu, kuna utofauti wa aina mbili. Moja, Elohim hana mwanzo. Hana mwanzo kwa maana ya kwamba hakuna origin ya Mungu. Hatuelezi yeye amekuwaje mwanzo wake. Kwa hiyo moja mwanzo, hapo mwanzo Mungu. Hatuoni origin, hatuoni mwanzo, tuoni chimbuko lake. Hana mwanzo. Lakini nyoka ana mwanzo. Kwa nini? Ameumbwa na Elohim. Kwa sababu Mwanzo 3 mstari wa kwanza unasema, naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowaumba. So nyoka yu miongoni mwa aliyeumbwa. Tofauti ya pili kati ya Elohim na nyoka katika kitabu cha Mwanzo 1, 2 na Mwanzo sura ya 3. Huyu Elohim hana rika, no peers, hawezi linganishwa, hana mahala pa kulinganishwa. Lakini nyoka ni sehemu ya wanyama wa mwituni. Hii ndiyo tofauti yake. Kwa hiyo kwa mtasari, hapo ndipo unaweza kuona jinsi ambavyo jukwaa hili linapokuja linakuja likileta upambanishi kati ya Elohim na nyoka. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hakielezei hasa anguko la mwanadamu, ile inaelezea pambano kati ya Elohim na nyoka. Lakini basi ili uweze kufahamu anguko tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ni matokeo ya udanganyifu wa nyoka. Kwa hiyo tunasema hiyo ni byproduct, hiyo ni matokeo. Byproduct kwa maana ya kwamba ukichukua hiki ukajumlisha hiki kinapatikana hiki. Kwa hiyo ni matokeo ya nini anguko? Ni matokeo ya udanganyifu, werevu wa nyoka na ukubali wa mwanadamu kwa ajenda ya nyoka. Hiyo ndio tunaita anguko la mwanadamu. Lakini jambo kubwa, ajenda kubwa namba 1 ni pambano kati ya Elohim na nyoka. Sasa hebu tuangalie kwa mbali kidogo uweze kuona ukweli wa jambo hilo. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 5, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hii inanisaidiaje? Sikiza kidogo. Hii inatusaidia mambo yafuatayo. Ile swali lake ati Bwana Mungu alisema musile, haikuwa kwamba hakujua. Hoja yake haikuwa kwamba ameshangaa, hapana. Sio kwamba alikuwa hajui kilichoendelea, ila mstari wa 4 na wa 5 unatusaidia kujua ya kwamba nyoka alikuwa na ajenda ya kuangusha mwanadamu.
Kwa nini ana ajenda hiyo? Anasema Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda hayo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa lugha nyingine, hili lilikuwa ni shambulio kwa Mungu. Sura ya 3 unamuona nyoka akimshambulia Mungu. Sio hasa mwanadamu. Kwa sababu anachotafuta hapa nyoka ni Mungu, ni kushughulika na Mungu. Mungu anajua siku mtakapokula mtafumbuliwa macho mkijua mema na mabaya. Kwa lugha nyingine anasema nini basi? Anamshambulia Mungu. Anamshambuliaje? Anasema mimi najua Mungu anachomaanisha. Aliposema ya kwamba msile matunda ya mti wa mema na mabaya, alimaanisha ya kwamba mimi najua nia ya Mungu. Nia ya Mungu ni ipi? Mimi najua njia na sababu ya nyuma ya kila alichosema Mungu. Najua akili ya Mungu mimi. Alipokuwa anasema msile, alikuwa anawatakia mabaya, sio mwema. Mungu hafai, hawatakii yoyote mazuri. Kwa hiyo anachokifanya, alikuwa anaibadilisha tabia ya Mungu juu chini. Alikuwa anachafua tabia ya Mungu mbele ya mwanadamu. Ndio maana mashambulizi ya nyoka kwa hakika hayakuwa kwa mwanadamu, yalikuwa kwa Mungu, kwa maana ya kwamba moja, neno lako si kweli, hamtakufa hakika. Hiyo ndio 3:4 Mwanzo. Lakini mstari wa 5 anasema anajua siku mkila mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo alikuwa anashambulia tabia ya Mungu. Mwanzo sura ya 3 sio juu ya anguko la mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 ni shambulio la nyoka dhidi ya Mungu, nyayo katika pambano. Alipokuwa anaendelea kufanya hayo, Mungu alipokuwa anaangalia akifanya hayo yote, Biblia inaeleza nini basi alichoona alipofumbuliwa macho. Biblia inaeleza vizuri katika Mwanzo 3 ule mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mwanzo 3 mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili. Sasa angalia kitu cha pekee sasa hapa. Macho yalifumbuka. Sawa, yalifumbuka. Lakini aliona nini basi? Aliona nini basi? Biblia inaeleza ya kwamba macho yalipofumbuliwa aliona uchi wake. Ndio maarifa hayo. Akajijua ya kwamba yuko uchi kabisa. Akajua yuko uchi kabisa. Kisha akajificha, akaona haya, akashona majani ya mtini ikawa vazi lake. Hiki ndicho Ibilisi alichokuwa anafanya. Na bahati nzuri Hawa yuko wazi kabisa, maana anasema nyoka alinidanganya. Kumbe utafumbuliwa macho, utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Sicho kilichotokea. Macho yalifumbuliwa ndio, lakini alichoona hakuona uzuri wa Mungu, hakuona hekima ya juu ya Bwana, ila aliishia kuona aibu yake, aliishia kuona uchi wake, aliishia kupata hofu, na matokeo yakawa sivyo alivyotazamia. Alidanganywa. Naam, alidanganywa. Na kwa sababu hiyo Mungu akaingia kwenye jukwaa. Angalia vizuri kidogo, kwa sababu Mwanzo sura ya 3 haihusu shambulio la mwanadamu, inahusu shambulio kwa Mungu. Sasa Mungu akaingia kwenye jukwaa mwenyewe kuimaliza ile vita. Angalia jinsi alivyoshughulika nayo. Sasa hapa ndipo nahitaji uweze kusikiza kidogo, kwa sababu Mungu alianza kujibu lile swali. Kwanza alianza na mwanadamu, na Biblia inasema akaanza kwa swali. Swali la Mungu na la nyoka ni tofauti. La nyoka katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza, eti Bwana Mungu alisema msile. Ilikuwa ni kujenga hoja, mashaka na kutoamini alichosema Mungu. Lakini swali la Mungu katika Mwanzo sura ile ya 3, Adamu uko wapi? Inaeleza ya kwamba hapa na nukuu, Bwana, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu Akamwambia, uko wapi? Uko wapi Adamu? Ile swali sio kwamba Mungu hakujua Adamu yuko wapi. Ile swali ukisikia wapi wapi, ile ni swali linalotaka utathmini msingi. Check out your foundation. Msingi wako umeweka wapi? Uko wapi Adamu? Nilikuweka hapa, jukwaa nilokuweka ni hili, umeenda wapi? Sio kwamba Mungu hakumuona, kwa sababu Biblia inasema Mungu ukienda baharini huko, ukienda chini ya dunia huko, ukienda giza mchana, vyote vinasemezana. Kwa hiyo uko wapi? Sio kwamba Mungu hakujua, ila alitaka Adamu atathmini alivyotumia akili yake, kisha angalie msingi wa akili yake ulipaswa kukaa wapi. Na alipomaliza hiyo hoja, akaingia hoja ya pili katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Hapa na nukuu, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Baada ya kumtaka Adamu, baada ya kuona Adamu atambue hali iliyotokea, sasa anakwenda amara ambako kukabiliana na aliyetoa mashambulizi. Narudia kusema ya kwamba Mwanzo sura ya 3 haihusu hasa anguko la mwanadamu, linahusu pambano kati ya Elohim na nyoka. Na kwa sababu kwa Adamu ilikuwa tu zile ni nyayo, kwa Adamu aliposikia nyayo akaogopa, akafikiri mashambulio ya Elohim yanaenda juu yake. Si kweli. Mungu alikuwa tu amwambie ya kwamba bado niko nawe. Haleluya. Bado niko nawe, nyayo zangu haziendi kwako, mapambano yangu sio dhidi yako, ninapita tu, nina kwenda kwa nyoka. Ndio Mwanzo ile 3 mstari wa 16, naweka uadui, naweka uadui, na anakuja mzao na yeye atakanyaga nyayo juu ya kichwa chako. Haleluya! Nyayo katika mapambano. Hapa ndipo Mungu alikoweka wazi tena, akasema nitaweka nyayo juu ya kichwa cha nyoka. Sio juu ya kichwa cha Adam, hapana, juu ya kichwa cha nyoka. Na kwa sababu hiyo akatangaza pambano. Kadri unavyoendelea kuja, tutakuja kuona juu ya jambo hili alilolisema ni nini. Wakati nyayo ya Mungu inapowekwa kwenye pambano, kwenye lile jukwaa, kwenye ile stage, pale pale, uso kwa uso, sio na Adam, uso kwa uso na huyu nyoka aliyeingia kwenye orodha ya kupambana na Elohim. Kana kwamba haitoshi, Mungu alipotoa sauti, swali la kumsaidia Adamu arejee, akatangaza pambano, nyayo zikaishia kwenye kichwa cha joka. Baada ya kusema hivyo, akarudi kwa mwanadamu tena, akamwambia mambo yafuatayo. La kwanza, ona kile ambacho alisema, akatamka. Hiyo ilikuwa ni tamko la historia ya ukombozi, ya pambano litakaloleta wokovu. Sasa anajuaje? Naweka mzao, atakuja mzao, yule atakayekuja ndiye atakayeponda kichwa. Anachosema ni kwamba sio sasa hivi Adamu, sio sasa hivi, sio sasa hivi, kuna mzao anakuja. Sijaja kumaliza nyoka sasa hivi. Yuko mzao anakuja, sio sasa hivi. Na kwa sababu sio sasa hivi, sikiliza, chukua vazi hili hapa, vaa vazi la ngozi. Akamvua vazi la ndani ya mtini, akamvisha vazi la ngozi. Sikiliza kwa pekee, alikuwa anamwambia nini? Hii ndiyo ishara, hii ndiyo alama, hii ndiyo lugha ambayo naweza nikasema nawe ya kwamba nitaponda kichwa. Vaa vazi hili. Kila utakapoona vazi la ngozi usisahau ya kwamba nitashambulia kichwa cha nyoka, nitashambulia kichwa cha nyoka. Vaa vazi la ngozi, usije ukasahau vita yangu inakuja. Sio sasa, mbele mbele kuna mzao, lakini vaa vazi la ngozi, vazi la haki ya yule mzao anayekuja. Baki na alama hiyo, baki na nembo hiyo, baki na ishara hiyo. Ninakuja, nitafanya mashambulizi. Kwa sasa baki na ishara. Lakini jambo la tatu aliyozungumza naye akamwambia, kwa kuwa huyu amekuwa miongoni mwetu. Sikiliza kidogo lugha aliyoitumia pale, kwa kujua mema na mabaya, sio kwa kufanana na Mungu katika ile uelewa wake, ila kwa sababu amefungulia mabaya, ambayo Mungu hakuwa ametaka yafahamu. Maandiko yanasema katika Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24, Mungu akamtoa katika bustani ya Eden. Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu hawezi ruhusiwa kula matunda ya uzima tena. Kwa nini? Kwa sababu matunda yale ya uzima akiala, angalia kitakachotokea, ataishi bila kifo akiwa katika magumu, katika machungu. Kama ni ugonjwa hawezi kwenda kaburini. Kama ni ajali haitampeleka mautini. Kama ni uzee itabaki tu hapo, atabaki mishipa, atabaki mifupa, lakini hawezi kwenda kaburini. Kama ni saratani itashughulika na yeye, lakini hawezi kwenda kaburini. Kama ni kisukari, kama ni presha, kama ni ugonjwa wowote, hataenda kaburini. Kwa hiyo Mungu akaona hapana, Adamu, hapana, kwa sababu nina ajenda ya kukurejesha tena. Kwa sasa usiguse tena matunda haya, kwa sababu muda unakuja, nataka unaporudi ya kupatie kuishi bila machungu, bila magumu, bila machozi. Mapambano, nyayo katika mapambano iliacha ahadi, mambo makubwa matatu. La kwanza kwa Adamu, uko wapi Adamu? Uko wapi? Uko wapi Adamu? Uko wapi Tanzania? Uko wapi Afrika? Uko wapi Ulaya? Uko wapi? Uko wapi hapo? Je, umejaribu hoja ya nyoka? Umejaribu falsafa? Umejaribu historia? Umejaribu hisabati? Umejaribu Kiswahili? Umejaribu taaluma? Uko wapi na taaluma yako Adamu? Kama Adamu haikumsaidia chochote, uko wapi? Ilikuwa ni hoja ya kumfanya afikiri. Naam, William Barclay anarudi tena kwenye akili ya wasikilizaji. Iko mambo siku mbili pekee. Ya kwanza ulikozaliwa, siku ya kuzaliwa, na ya pili siku uliojua sababu. Sababu ya machungu, sababu kwa nini Mungu hajafuta ajali, siku ya kujua kwa nini Mungu hajazuia magonjwa, siku ya kujua sababu kwa nini ajali ikitokea bado Mungu asizuie, hata kama wataumia, watavuja damu, watafanya nini. Hiyo ndiyo siku ya kujua leo. Katika mapambano ziko nyayo zimeruhusu machungu, zimeruhusu machozi, si kwa sababu Mungu ana nia mbaya, ila anajua baada ya muda mfupi ni afadhali nipumzike kaburini kuliko kulia miaka yote, maelfu ya miaka. Kama ni miaka 6,000 bado unaendelea mpaka Yesu aje. Anapoondoa pambano, maumivu yanaendelea. Mungu anasema hapana, Adamu, uko wapi? Uko wapi? Na kutoa katika bustani. Nje ya bustani ukiwa umevaa vazi la ngozi, ni ushahidi ya kwamba Mungu ataturejesha tena, vita ataimaliza tena. Mwanzo sura ya 3 inaeleza Mungu hana vita na mwanadamu, Mungu hana mapambano na mwanadamu. Mungu anakuja kwenye jukwaa apambane na joka, apambane na nyoka. Wakati huu wa leo anataka atueleze kama Mungu anakupenda, kwa nini vifo? Kwa nini magonjwa? Kwa nini vita? Siku ya kujua sababu ni leo. Mungu ameruhusu kwa sababu hatuwezi kuishi katika machungu bila kulala, itakuwa ni sikitiko kubwa. Tutalala lakini kwa kitambo, kwa sababu huyu Mungu amekuja na nyayo atupatie matumaini. Tutarejea tena kwenye bustani ya Eden. Siku zinakuja mbele yako, siku zinakuja mbele yangu, siku ambayo ile nyayo ya pambano itakaa juu ya joka na wapi mauti uchungu wako. Siku hiyo ambako utavaa kutokufa na kutokuharibika, siku ambayo miili haitaugua tena wala huzuni, siku ambayo mavumbi yatatamuka wazi. Hatuwezi kumshikilia huyu mwanadamu ambaye ameweka tumaini kwake. Ndio maana katika kitabu kile cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 12 anasema, irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Ndio maana Mithali 18 na mstari wa 10 anasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia anakuwa salama. Jina la Bwana ngome imara, mwenye haki akikimbilia anakuwa salama. Hata kama tuko ndani ya bustani ya Eden, bado tunaweza kuwa salama.
Jioni ya leo irudieni ngome yenye wafungwa wa tumaini. Mungu amekwisha weka mguu wake, ameweka nyayo yake juu ya kichwa cha joka. Ni kwa kitambo tu tumejua siku ambayo tumeumbwa. Mungu wetu katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza, vyote viliumbwa na yeye, lakini pia ametusaidia kujua kwa nini magonjwa, kwa nini ajali, kwa nini vifo. Ni kwa kitambo. Vaa ngozi, vaa ngozi, usiache. Ishara ya kwamba Mungu ameweka nyayo katika pambano juu ya kichwa cha joka. Leo jioni hii ya pekee, wafungwa wa tumaini wanaitwa irudie ngome. Mungu anawaita wairudie ngome. Mungu anawataka wafungwa wa tumaini warudi kwa ngome. Jina la Bwana ndiyo ngome imara, mwenye haki akikimbilia anabaki kuwa salama. Waweza kimbilia kwake jioni ya leo, waweza kujitoa kwake jioni ya leo. Ndiyo, inawezekana Tanzania, inawezekana hapa Morogoro, inawezekana kule Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, kule Mara, Musoma, inawezekana kule Dar es Salaam, kule inawezekana Canada, kule Australia, Uingereza, kule Tokyo, Japan, kule China, naam, kule Iraq. Jioni ya leo irudieni ngome, wafungwa wa tumaini, irudieni ngome. Na kama ni shauku yako, mimi narudia kwa ngome. Jina la Bwana ni ngome imara, amenipatia ngozi la ngozi ya kwamba atanishindia vita. Simama pale ulipo jioni ya leo, simama. Na kama ni shauku yako kwamba Mungu, natoa maisha yangu kwa ajili yako jioni ya leo, popote ulipo, tembea, tembea pale kwenye kituo tu, tembea kwamba natoa maisha yangu, nairudia ngome jioni ya leo. Tembea pale ulipo kwenye vituo, kama ni nyumbani kwako, isogelee skrini yako. Kama ni hapa kwenye mkutano, tembea hapa mbele ya kwamba narejea katika ngome iliyo imara. Tembea jioni ya leo, tembea tu pale ulipo. Wafungwa wa tumaini wanaosema mimi leo narejea kwa ngome iliyo imara. Leo jioni ya pekee, tembea tuko pale, iko sara jioni ya leo. Wafungwa wa tumaini, nyayo katika mapambano, haijaja kupambana na wewe wala na mimi, bali na joka. Jioni ya leo tembea pale ulipo. Tembeeni, tembeeni watu wa Bwana, tembeeni, tembeeni wana wanaorejea ngome, wanaorudia kwa ngome, kule kwenye vituo, popote uliko, tembea. Bwana akubariki sana. Wafungwa wa tumaini, rejeeni katika tumaini la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, Bwana haki akikimbilia anabaki kwa salama. Tembeeni, tembeeni jioni ya leo, tembea, rejeeni ngome. Mungu hana vita na mwanadamu, alikuja atupatie ahadi yake, hatakuja kuondoa vita. Yeye ndiyo nyayo za pambano. Jioni ya leo tembea pale ulipo. Wafungwa wa tumaini wanarejea ngome iliyo imara. Yehova Elohim katika nyayo za mapambano. Jioni hii ya leo tembea pale uliko, tembea tu pale uliko. Jioni ya leo, wakati mwito unaendelea kwenye vituo, popote pale tuliko, jioni ya leo, wengine wakiendelea kujitoa hapa, tunahitaji kuinamisha nyuso zetu, wakati wengine wakiendelea kuja, joini tu tunaposifu na kuomba katika jioni ya leo. Baba yetu mtakatifu, asante, asante kwa neno lako jioni ya leo. Nyayo katika mapambano, umekuja ili utupatie tumaini ya kwamba turejee katika jukwaa ambalo kila kitu kilikuwa chema. Sio tu hivyo, umetupatia vazi la ngozi, ahadi ya kwamba utatuvika vazi la haki yako. Naam, umetutoa kwenye bustani tusile yale matunda ya uzima, kwa sababu haukutaka tuumie na kusikitika na maumivu miaka yote. Tutalala kwa kitambo, tutateseka kwa kitambo, lakini umeahidi kuvunja kichwa cha nyoka. Asante kwa ahadi hiyo. Bariki watoto wako popote walipo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Usiogope.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu